Kamati yangu, mkurugenzi hapa, tuna kamati ya usalama, mkurugenzi wetu wa halmashauri na wataalamu wengine, tunazunguka na ofisi ya usalama wa taifa wilaya. Tunazunguka kuelekea huko, tumekwenda mpaka huko mwanzo usiku unahitaji kule. Sheria sayari kwa juu kabisa kule. Tulikuwa na ndugu zangu wananchi wengine tulikuwa nao hapa bwana hawa. Kwa tunaangalia chanzo ni nini? Tumekuta huko maji yamepiga, yameacha tuta lile, yamepasua kwingine kabisa ambako hakukuwa kwenye mahesabu. Lakini nimebaini pia niliyaona kule ni kwamba watu wamelima mpaka karibu na mto. Sasa hili jambo halikubaliki. Sasa mimi nataka nitumie nafasi kusema hapa na nitaendelea kusisitiza kuanzia sasa hivi marufuku wananchi kulima karibu na mto mita 60. Maji yamepiga yamepasua barabara huko. Kwa hiyo mita 60 ndio mwisho, anza kulima kuelekea kwingine. Ili tuache nafasi nzuri kutunza kingo za mito. Huu mto maana umejaa sana kwa sababu mto umeshakuwa kina chake ni kifupi. Kwa sababu watu wanalima karibu na mto, udongo mvua zinaponyesha, udongo unaingia kwenye mto, unafukia mto unakuwa mfupi, kina kifupi. Kwa hiyo maji akija ni rahisi kufurika na kutawanyika maeneo mengine mbalimbali. Ndio tuliyaona hapa sasa hizi. Kwa hiyo sasa maji ni mengi yamesambaa kote kule. Tunaendelea kusubiri lakini yana kasi kubwa. Kwa hiyo wananchi, ndugu zangu wananchi, msichezee maji au usiseme ngoja ukajipime kwanza humu ndani. Ukijipima kidogo umekwenda tumekusahau, mambo umekuwa chakula cha mamba. Kwa kimsingi tuchukue tahadhari. Lakini pia nakwenda mpaka kule na Miembeni Misegese kule. Kito gani kitongoji gani kile?
Mwembeni mjini.
Mwembeni mjini
Mchovimba.
Jeshini, kitongoji cha Jeshini kule. Tutakwenda kuangalia nako maana nimepata taarifa kwa maji yamejaa mno. Kwa maana kwa tafsiri nyingine ni kwamba maji ya leo ni mengi kuliko maji ya juzi. Hatuwezi kujua maji ya kesho yatakuwa mengi kuliko maji ya leo. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Lakini pia kitendo cha wananchi kuishi kwenye mto, kwenye maeneo ya mapito ya maji ni hatari, ondokeni huko. Tumekuwa tukiwaambia mara kwa mara ondokeni. Sisi hatuna gharama kubwa ya kuweza kuwaweka mahali kuwahamisha wote kwa mara moja, kina kuwatunza eneo moja na kuwalisha na kuwapatia chakula kwa mwezi mzima. Kwa sababu hatuna hakika lini mvua itaisha. Hii mvua inaweza kuendelea kwa muda mrefu. Kwa hiyo wananchi wenyewe tokeni maeneo hayo, ni maeneo makavu, maeneo yenye miinuko kwenye upande wetu wa Malinyid. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini washukuru ambao mnafuatilia, naona mnapata view hapa, lakini chukueni tahadhari, kuchezea darajani hatari. Haya maji ni marefu, yana kasi kubwa. Hakuna mjanja yote anaweza kadondoka hapa kapona, hayupo. Kwa sababu maji yana kasi kubwa. Vinginevyo nashukuru, lakini bado tunaendelea kufanya kazi ya kuhamasisha. Lakini nategemea nadhani mkurugenzi, kwa bajeti ijayo hakikisheni mnatenga fedha kwa ajili ya kuongeza tuta lile pale. Ni pale mahali ambapo tuta limeishia, ambapo maji yameanza kukatiza kuja huku, urefu ule wa mita karibu 600, si chini ya mita 600, inabidi tuta litengenezwe lingine kuzuia maji yasipige kuja huku. Kwenda hivi maji ni mwinuko, maji hawezi kwenda. Kwa hiyo yanakuja upande wa upande wa kushoto tunapoelekea hivi. Ukija hivi upande wa kulia. Kwa hiyo cha msingi mkurugenzi, tenga bajeti baraza la mashauri ili fedha zipatikane kwa ajili ya kuinua tuta, tuongezee urefu wa tuta liwe refu zaidi. Lakini maeneo mengine ambapo yamebomoa katikati pia tuzibe ili wananchi wetu wawe salama na waendelee kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Baada ya kusema machache, niwashukuru sana ndugu zangu. Tunaendelea kazi yetu ya kukagua maeneo haya ambayo yamepata mafuriko siku ya leo. Asanteni sana, kazi iendelee.